Wapo wadada zetu ambao kwamba Allah kawajalia neema za mikono lakini wanaitumia vibaya. Wapo watu ambao kwamba wanafanya makazi yao alhamdulillah, lakini yupo mtu anatumia mkono wake kujiridhisha mwenyewe, ni madhara. Allah akakupa hiyo neema ya mikono ukaitumie vizuri, lakini si kwa shughuli hiyo, itumie kwa shughuli nyingine ambayo kwamba Allah kakupa. Allah kakupa neema ya miguu, hajakupa Allah neema ya miguu utembee uende kuzini, hapana. Itumie hiyo neema vizuri, kwa kuwa Allah amekujalia neema ya miguu, unatembea unaenda loji unazini mke wa mtu. Wallahi nakwambia hiyo neema ya miguu unaitumia vibaya, na kesho mbele ya Allah tayarisha majibu ya kumjibu Allah. Wapo watu ambao kwamba wamejaliwa neema ya sikio, watu wamejaliwa neema ya masikio. Kuna mtu ambaye kwamba anayo lakini Allah hajampa uwezo wa kusikia, lakini wewe Allah amekupa uwezo wa kusikia, amekujalia neema ya masikio, lakini wewe unakwenda kuitumia neema ile vibaya. Mziki kwa sana, ukisikia inaadhiniwa wewe hamnazo, ukisikia Qur'ani inasomwa wewe hamnazo, wewe na mziki kwa sana tu. Tayarisha majibu ya kumjibu Allah. Kisha ukoni na kukwenda kuna nini? Ndugu zangu Waislamu, hii ni safari, tupo juu ya mgongo wa ardhi. Allah kashasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia kwamba ishini juu ya mgongo wa ardhi kama wapita njia, yaani ishi kana kwamba umekuja kwa jirani yako, umekuja kumsalimia jirani yako, kisha ukimalizana na hapo utoke uende. Ishi juu ya mgongo wa ardhi kwa mfumo huo. Ndugu zangu Waislamu, maisha ya hapa duniani ni mafupi, lakini maisha ya akhera ni marefu. Lakini ukimwambia mja neno kama hili, anakuambia ushaenda huko akhera ukaishi mida hiyo wakati huo ukaona kwamba kuna maisha marefu huko umekwenda kuishi. Watu sasa hivi wakisikia mawaidha wanapuuzia, wakisikia Qur'ani ikisomwa wanapuuzia. Lakini kumbuka kuna safari baada ya hapa, na safari ile mpaka uiandae wewe, na safari ile kuenda mpaka ufike kwenye safari hiyo, nenda, lakini ujue ya kwamba ukifika Allah kakuwekea kadha wa kadha wa kadha kwa unavyokwenda wewe kwa jirani yako au kwa ndugu yako, unampigia simu unamwambia fulani kesho anakuja. Anajua kabisa kwamba ndugu yangu kesho anakuja, kwa hiyo